Ama Liverpool katika ushindi wa leo. Sasa bwana, leo ndani ya studio naomba bwana muniruhusu hivi sasa tuweze kumwangazia hichi kipaji cha kipekee, talanta sio ndumba, na aliyepewa amepewa katika riadha hapa nchini Kenya. Watasubiri sana, manake sisi vinazaliwa vizazi na vizazi vya talanta katika riadha. Sasa leo nataka tumwangazie huyu bwana. Ni mshindi wa walking race, mshindi wa dunia katika wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, mara ya kwanza katika historia nchini Kenya, mwanariadha kutoka hapa kushinda katika hicho kitengo. Aliandikisha muda wa dakika 42 na sekunde 10.84. Alimshinda bwana mmoja, huyu ni Herringtone Wanyonyi namzungumzia, alimshinda Amit kutoka kule India na mwenzake Paul McGrath kutoka Uhispania. Hebu tusikize kidogo makala kumhusu, alafu tunakuja kuzungumza naye hapa.
My name is Herringtone Wanyonyi. I participate in 10,000 race walk and I'm very happy to win a gold. Most of the time my coaches encourage me to take race walking as any other event and take it seriously. Mostly my parents, my father, encourage me to balance between education and talent.
In the past, maybe we thought that we could not win a gold medal from walking race. But now this one is an eye-opener that we can have very many athletes from several disciplines.
Kwa nini tuandike na mate na wino tunao na kalamu hapa? Tunaye bingwa mwenyewe wa dunia Herringtone Wanyonyi upande wangu wa kushoto. Karibu sana champion.
Asante sana.
Alafu pia naye kocha wake, zungumza na Wakenya, jitambulishe majina yako.
Bila shaka. Kwa majina naitwa Gabriel Otwane, coach wa Herringtone Wanyonyi walk nchini Kenya.
Okay. Najua Wanyonyi unatoka maeneo ya West Pokot kule ambapo pia ni chimbuko la bwana mmoja hapa, kiongozi mwenye kushughulika na kuajiri watu pamoja na kufuta watu, bwana Siwa Tom. Hebu nieleze kuhusiana na kipaji chako hiki, ulikigundua lini mpaka ukafika katika jukwaa la dunia na ukashinda? Tuanze tu hapo pale ulipoanzia.
Nikiwa katika shule ya primary, darasa la 7, nilikuwa nashiriki katika mashindano ya kukimbia mita 10,000. But ilikuwa vigumu sana kwa sababu mita 10,000 ilikuwa na competition ambayo ilikuwa high. So my coach, ambaye alikuwa coach wangu wa primary, akanieleza unaweza jaribu walk pia, kwa sababu mbio naye ilikuwa high competition. So tukaanza mazoezi ya mita 10,000 kutembea. Yeah, akaanza kunifunza jinsi ya kutembea kwa sababu walk si kutembea tu, kwa sababu iko na sheria nyingi zaidi, sheria zaidi ya 10. Na hapo tukaanza mazoezi.
Ndio.
Katika darasa la 8 nikaweza kushiriki hadi kiwango cha national ambayo ilifanyika Kitale National Stadium. Ilikuwa darasa la 8.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka wa 2015. Niliweza kushiriki mpaka kiwango cha kitaifa.
Ukashinda.
Nikashinda nikakuwa nafasi ya kwanza. Hapo ndo nikapata sponsorship ya kwenda shule ya upili.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo talent yako ikakupeleka shule ya upili bila kulipa chochote.
Yeah, talent yangu ndio ilinipeleka katika kidato cha kwanza. Yeah.
Mnatoka katika familia aina gani kwenu? Unajua kila mmoja anasema kweli, wengine wanatoka katika familia zile za wastani, wengine maisha magumu sana.
Natoka katika familia ambayo tunaishi maisha ya chini. Ya maisha ya chini ambayo wazazi wangu ni wale ambao hawana kazi ile tunasema permanent job, no. Ni wale wanafanya ile casual job ya kulipwa tu kwa kisiku. Ya kulipwa kisiku inaitwanga kibarua ya kulipwa tu.
Kibarua tu. Kwenu mko wangapi na je, kuna mwanariadha mwingine?
Kwetu tuko vijana ni watatu, wasichana wawili, na mimi ni second born. Na mimi ni mwanariadha peke yangu, lakini my first First born ambayo ni dadangu alikuwa footballer but hajafika mbali.
Okay.
Yeah.
Ulihisi vipi baada ya kushinda mashindano la kitaifa 2015 na ukapata scholarship? Wazazi walikupokea vipi swala hilo?
Wazazi walifurahi sana na pia wakanitia morali ya kwamba niendelee kufanya bidii zaidi, na pia vile nilipo join kidato cha kwanza
Shule gani?
Chewet National School in West Pokot County. Nilijoin kidato cha kwanza na hiyo talenta ilizidi kuniinua kwa sababu kwa pale ndo tukaendelea kufanya bidii zaidi.
Mashindano ya pili ya kitaifa ilikuwa lini? Form 2, form ngapi?
Ilikuwa form 2. It is 2017. Yeah, ambapo tulifanya secondary games ambayo ilifanyika Embu. Yeah, niliweza kuwa katika nafasi ya pili. Mwenye aliibuka mshindi alikuwa anaitwa Dominic Ndikiti, the world under 18 bronze medalist. Tukaenda East African Games kule Gulu, Uganda 2017. Yeye alishinda gold, mimi nikashinda silver. Tulileta gold and silver nyumbani ya East African Games.
Yes. Aha. Haya, zuia kwanza hapo. Kocha, umeanza kufanya naye kazi lini huyu bwana mdogo Wanyonyi? Naona furaha yako hata haifichiki kwamba umeproduce world champion. Hii inaingia katika kumbukumbu za historia forever.
Kabisa. Nilimjua Herringtone Wanyonyi mwaka wa 2019. Nilikuwa namfuatilia tu katika mitandao, katika mashindano AK series. Nikamjua. Kilichonichochea zaidi, nikapatana na rafiki yangu ambaye ako KDF, anaitwa Oroni, akaniambia, bwana coach, tuko na kijana mmoja anajua kutembea, anaitwa Herringtone Wanyonyi, anatoka West Pokot but kwao ni Trans Nzoia. Nikajaribu kufuatilia, akasema unaweza kumfunza walk vile inafanywa. Kaniambia kwamba unajua talanta usipofuatilia na kukaa naye karibu huwa inaozea tu katika mabua ya shaba.
Hakika. Kitu cha kwanza ulichokiona kutoka kwake, ama naweza kusema nguvu zake, strength yake katika mchezo huu wa walk race ni gani?
Bila shaka kilichonichochea zaidi kwanza ni hulka zake tabia. Katika riadha yote discipline ama tabia ndio nguzo kuu. Na pia nikaona ya kwamba wakati alipokuja nikamwangalia kwa muda, nikaona ako na uzoefu wa kutembea kwa muda, lakini sasa ile style ya kutembea ndio hana zaidi, ilibidi kuonyesha na sheria zilizopo katika mashindano ya walking race. Akafuata, tukaanze aste aste, mdogo mdogo tu, aste aste, mpaka alivyoingia wakati aliingia katika uchaguzi wa under 20.
Mdogo mdogo tu. Aha.
Hapo sasa ndio nikaanza kumtambua na kumfuata vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Akaibuka kuwa mshindi kuwakilisha Kenya.
Mzee wa aste aste. Aha. Je, mlipokwenda katika mashindano haya hapo Kasarani ya dunia, ulikuwa umeshaweka lengo, mimi nataka niwe mshindi namba moja, ama ilitokea tu kwa sababu competition nayo pia iko, jamaa kutoka India mlipelekana kweli kweli na yule bwana mdogo kutoka Hispania? Ulikuwa malengo yako umeshayaweka baada ya kumaliza nafasi ya pili kule Uganda, ama ilitokea tu matokeo ya mbio zile?
Ilitokea tu kwa sababu sikuwa na suspect ya kwamba nitashinda, kwa sababu hata Wakenya wenyewe walikuwa wanajua hiyo event sio yetu. Wakenya wanasema hiyo event ni ngumu, sheria ni kali. Hata mimi nilikuwa naenda pale tu niseme wacha nijaribu tu bahati yangu, kama ndamaliza ama sitamaliza ni sawa.
Aha.
Kwa sababu sheria ni kali sana ya kutembea. Yeah, lakini kufika pale kulingana na vile kocha walikuwa wamenitrain vizuri na technique zangu zilikuwa vizuri, na nikashangaa kwamba mwili inasonga. Yeah, inasonga vizuri but haikuwa vile rahisi hivyo.
Ulipofika katika utepe pale kumaliza ndio unapewa dhahabu yako. Kitu gani kilikuwa kinagonga kichwa chako, fikra zako?
Ilikuwa ni kama naota, ilikuwa ni kama ndoto kwa sababu sikujiamini kama ni mimi.
Ndoto imetimia.
Yeah.
Furaha kwa kiasi gani?
Yeah, nilikuwa na furaha tele kabisa. Yeah, kwa sababu hiyo ilikuwa medali ya kwanza, sijawahi shinda medali kama hiyo katika dunia. Kusimama pale mbele na kuimbiwa wimbo wa taifa ilikuwa furaha tele.
Ndio.
Hadi machozi inakutoka.
Ulipokuwa unafikiria ulikotoka na shida ulizopitia.
Yeah. Hapo sasa ndio unatia bidii kabisa.
Okay, ndio siku zote tunasema bwana, talanta yako lazima uhakikishe unaienzi, unaikuza vizuri. Naam coach, nataka tukirejea tuje tuzungumze kuhusiana na ashakuwa superstar huyu sasa hivi. Unajua bingwa wa dunia umeingia katika ramani ya kimataifa.
Bila shaka.
Tayari sasa mashirika yanakuja kufanya naye kazi, kuna watu wanakuja washauri, kila mtu anakuja na lake, na tumeona katika siku za hivi karibuni hapa nchini Kenya katika riadha kuna majanga kweli kweli, vijana wadogo, wasichana wanakuwa mastaa, alafu linalofuata unasikia mtu amejitoa roho yake, watu wamejiua, mtu wamefanya masaibu mingi sana. Je, wewe umeshazungumza naye, ushamwandaa katika jukwaa hili kubwa? Kinachofuata sasa hivi ni jukwaa hata kubwa zaidi, Mungu akipenda tutakuja zungumza kuhusiana na hilo. Kipindi unatazama Zilizala Viwanjani pamoja na usiku wa leo, upepo utavuma kwa kasi na wakati dimba la semifinali Carabao, Chelsea, Arsenal dhidi ya Liverpool. The Blues tuko chonjo, tuangojea kati ya hao wanaojiita timu kubwa kubwa finali. Sisi wana Chelsea tumewekelea mguu tayari. Arsenal 1 Liverpool 3. Francis Loti kutoka Mombasa. Arsenal itashangaza wengi, hata mashabiki wa Man United kushinda Liverpool na kufika finali. Naitwa Jacobo kutoka Kayole. Baada hapo ni vigumu Liverpool wasiposhinda ni sare. Sisi United tunangojea Aston Villa tuwakalia wajione. Aston Villa uhamisho wa Man United ni Evans. Natazama kipindi nikitoka Mogotio. Naitakia Arsenal ushindi ili tupate na tupatane na hao. Oliech kutoka kule. Alafu Arsenal 2 Liverpool 1. Collins kutoka Bondo. Arsenal juu leo usiku ni Mwas kutoka Tetu huko Daiga. Liverpool all the way. Fino kutoka Meru. Alafu sisi Chelsea tunangoja wa Brothers Mugendi wa Embu. Sasa ushamaliza kidato cha 4 sasa hivi?
Nishamaliza kidato cha 4, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4. Yeah, nilimalizia Ortum Boys. Yeah.
Kitu gani kimebadilika miezi michache iliyopita tangu wewe kuwa champion? Unaweza kutugusia viwili vitatu.
Ya kwangu tangu nikuwe champion, ya maisha imekuwa mazuri, si kama kitambo.
Mazuri vipi bro? Wewe niambie mimi best yako. Naambia tu hapa jamaa wasikii.
Yeah.
Mazuri kifedha, mambo yamebadilika nini?
Pale nyumbani ya nimeweza kuwasaidia wazazi kiasi, ya kuwainua kidogo, kwa sababu saizi mimi ni kama breadwinner in the family.
Yes.
Macho yao yote inaniangalia mimi. Yeah. Vitu kama vile mazoezi pale, trainings ya coach naye pale, ya alafu pale shambani tumeweza kuanza ile tunaita ukulima ya nini ya mboga nini, ya kujipanga.
Oh. Yaani kujipanga sio?
Yeah.
Kocha, jamaa wote wa mashirika haya ambao wanataka kufanya kazi na yeye udhamini.
Bila shaka wakati alivyoongea katika timu yetu ya kitaifa World Under 20, mie sikuitwa, lakini nilikuwa naye karibu sana, kwa sababu Ruaraka pale iko karibu na Kasarani. Kila alivyokuwa akienda kufanya mashindano yake mazoezi, nilikuwa karibu naye. Pia kocha mkuu wa World Under 20 alikuwa ananiambia we karibia. Wakati ilipofika the last week, wiki ya mwisho kwa mashindano, ndio akaniita akaniambia kuja tusaidiane mahali. Sikukataa wito, bali nilikubali, nikaenda pale tukakutana naye, tukasaidiana zaidi na zaidi na zaidi. Mashirika yamekuja mengi mengi zaidi.
Naona tiki hapo.
Kwanza kabisa idara ya KDF walitaka kumchukua yeye zaidi, lakini yeye mwenyewe hakuwa anakubali kwa wakati huu. Akasema kwamba umri wangu bado ni kidogo, ngoja zoea kidogo.
Mdogo zuia hapo. Tutajua shabiki wangu kama Wanyonyi huyu kijana mdogo amekubali kujiunga na jeshi, ni fursa imejitokeza baada ya yeye kuwa bingwa wa dunia. Riziki mafungu saba, lako linaweza kuchelewa, lakini usikate tamaa, kaba hapo hapo, hata wakakukera kwa kiasi gani. Unaweza kuwa bingwa pia wewe kama alivyokuwa Herringtone Wanyonyi wa Walking Race hapa nchini Kenya. Naitwa Ahmed Bahajj, Zilizala Viwanjani. Tutakaporejea mengi tumekuandalia, matokeo ya dimba la AFCON, matokeo ya jana, mechi za leo, pamoja na kusoma ujumbe wako. Zilizala Viwanjani.